Dozen Selection.
Moja kati ya misukosuko mikubwa ambayo inaikumba mtandao wa Twitter na mmiliki wake Elon Musk, licha ya kushuka katika mapato ya dunia kwamba bana sasa hivi sio tajiri namba moja, bado inazidi kuikumba kampuni hiyo, licha ya Elon Musk, mmiliki huyo wa Twitter kutolewa kwenye namba zile za kuwa mtu wa kwanza duniani kwa utajiri. Sasa mtandao wa Twitter umezifunga akaunti za waandishi wa habari kadhaa maarufu kutoka kwenye mashirika makubwa ya habari bila kutoa taarifa yoyote. Akaunti zinazomilikiwa na Donie kutoka CNN, Raina Mark wa New York Times, lakini pia Drone Howell wa The Washington Post na waandishi wa habari wengi ambao hivi karibuni wamekuwa wakimwandika mmiliki wa mtandao huo Elon Musk kwa ukali zimefungwa na huyo mmiliki mwenyewe. Hatua hii imeibuka maswali mengi kuhusiana na mustakabali wa mtandao huo na swala zima la uhuru wa kujielezea. Elon Musk pamoja na msemaji mmoja wa kampuni ya Twitter wametafutwa ili kuongelea swala hili, lakini mpaka sasa hawajajibu lolote na hawapatikani walipo. Sasa mmiliki huyo ameziamuru kampuni hizo za waandishi wa habari kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari kama New York Times pamoja na Washington Post kufungiwa akaunti hizo za Twitter. Sasa moja kati ya vyombo vya habari ambavyo tunasubiria zaidi ni pale ambapo mmiliki huyo Elon Musk atakapopatikana na kujibu tuhuma hizo, ili mradi tuelewe zaidi habari yoyote itakayotufikia kuhusiana na hiyo habari ya kufungiwa moja kati ya waandishi wa habari mitandao yao ya Twitter tutakuletea hapa. Mimi naitwa mbunge wa mchongo KB Kaniki Browns, ni follow kwenye Instagram page natumia jina moja tu Kaniki_Browns.